Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa chaneli hii ya Daarul Arqam Online TV. Leo kamera zetu zimeweza kumnasa Darweshi maarufu kweli kweli katika mitandao ya kijamii, na hivi leo tunaye hapa katika ardhi hii ya Tandala, ambapo hivi leo kuna hadhara kubwa ya kumsifu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kwa almarhum Alhaji Sheikh Salim Ibn Khamisi wa Itara. Hivi leo tumekuja na zawadi yake kubwa kweli kweli kutoka nchini Oman, na Bi Fatma bin Nuda amekutumia zawadi kutoka Oman na tukaipokea katika jiji la Dar es Salaam katika airport ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na tumemtafuta takriban mwezi mzima hatukuweza kumpata, na hivi leo tumebahatika kukutana naye katika hadhara ya kumsifu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kijiji hiki cha Tandala wilayani Kondoa, ambapo ni hadhara kubwa kweli kweli. Kwanza mtoa salamu wakati na kutolea zawadi yako inshallah. Toa salamu wakati tunatoa zawadi yako ambayo kwamba umetumiwa kutoka nje ya nchi na Bi Fatma Nuda inshallah.
Naam.
Toa salamu kwanza.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji, na leo zawadi hii tunakwenda kumkabidhi Darweshi Omari ambaye kwamba tumemtafuta zaidi ya mwezi mzima, na baada ya kupokea zawadi hii utaivaa hapa hapa. Unasemaje?
Nashukuru.
Unasema utaivaa hapa hapa?
Hapa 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 hapa.
Eh? Unasemaje kwanza?
Niko tayari,
Uko tayari kuivaa hapa hapa? Hii zawadi imetoka Oman na ni mpya, haijafunguliwa hata mara moja na wala haijavaliwa na mtu. Na dada huyu utabidi muombee dua, au unasemaje Darwesh?
niko tayari. Utampigia simu ili tuweze kuongea naye.
Unasema ichomo moto.
Uchomo moto.
Utaona ujue utapeleka kabisa. Hasa basi toa salamu katika siku ya leo, na una lipi la kumwambia aliyetoa jambo hili? Na tumekuambia usikunje kwanza, hivyo onekane kwanza, usikunje. Haya, bismillah. Toa salamu.
Nataka muombe dua, nataka kwanza umpigie simu na niongee naye.
Haya, sawa.
Muombe dua. Hiyo.
Basi sawa.
Haya, fanya.
Hapatikani sasa. Toa salamu, toa salamu alafu uisie Islam. Bismillah. Leo umepokea kanzu kutoka Oman. Bismillah. Toa shika. Au nakushikia?
Sijakuelewa.
Toa salamu na wahusie Waislamu na muombee dua leo toa.
Nataka nimuone.
Hapatikani muda huu mpaka usiku. Sasa ni mtihani. Sasa hii video tu ambayo tunakurekodi hapa ataweza kuisikia. Bismillah. Toa salamu kwanza wahusie Waislamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Nashukuru Mwenyezi Mungu kupata kanzu hii. Huyu dada aliyetoka Oman, nimepokea zawadi hii kwa siku ya leo kwenye hadhara ya Salim Itara. Nashukuru, nashukuru, nashukuru.
Na lipi la kuambia Waislamu katika siku ya leo? Hebu wahusie lau dakika 3, 5, 10. Bismillah.
Sheikh, naomba kama unataka picha yetu ionekane vizuri, tukakae pembeni ili tuweze tuongee vizuri.
Tukakae pembeni. Sawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji, tumeweza kupata faragha kidogo ili tuweze kuzungumza. Darwesh Omar, sogea kidogo. Ndugu mpenzi mtazamaji, tumeweza kupata faragha kidogo ili tuweze kuzungumza na Darwesh Omar. Leo atatuhusia nini katika siku ya leo inshallah. Karibu sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi nahusia tu jamani, kwa mimi nimefurahi kupokea kanzo kwa huyu dada alionipa kanzo hii, Mwenyezi Mungu Bi Fatuma, Mwenyezi Mungu akujalie na kuongezee riziki kwa nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Fatma. Naam.
La pili, mimi nimesikitika sana, nasikitika sana kutangaza kifo cha Darwesh Mti Mkavu pale Arusha, ametutoka. Mwenyezi Mungu amweke mahala pema.
Amin.
Ndugu zangu, kwa siku ya leo nimefurahi sana. Kwa siku ya leo nimefurahi sana kukutana na huyu bwana ananihoji. Mwenyezi Mungu ajalie. Wewe Bi Fatuma, nimepokea kanzo yako. Huyu jamaa naomba aendelee kutoka Oman. Sasa huyu jamaa naomba aendelee kuniuliza na mimi nitaweza kumjibu.
Sheikh Darwesh Omar, na lipi la kuwahusia Waislamu wa leo, kwa sababu zama za mwisho hizi watu wamedumbukia katika dunia, watu wameelemea dunia. Hebu bismillah, una lipi la kuwahusia Waislamu leo? Video hii ataiona mpaka Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Bismillah. Una lipi la kuwahusia Waislamu?
Waswali,
Toa mawaidha inshallah.
waswali,
Lingine la kuwahusia?
watoe zaka,
Lingine?
waende kwa hiji. Mimi nasema tu watu waswali, wasome, watoe zaka, waende Maka na Madina, sababu dalili za kiyama ndio hizi zimepatikana. Kwanza zimeshaonekana. Kwa nini Mti Mkavu hayupo duniani? Mwenyezi Mungu amrehemu.
Sawa.
Wala watu wa mpira kama jana au juzi, mwingine amepigwa bao moja, ameona uchungu sana, ameshindwa kula hata ugali.
La ilaha.
Utadhani kwamba ni mama yake amekufa au baba yake amekufa au mke wake amekufa.
La ilaha.
Kumbe subhanallah, kumbe ni kwa ajili ya mpira.
Bao moja.
Bao moja tu, ameona uchungu sana, janga pigwa makumi sangezimia. Na huyu jamaa amesema hivi, leo nitashindwa kula ugali.
Nani wewe akasema hivi?
Huyo jamaa,
Kuna watu wamezimia kisa kumpira tu.
Allahu akbar, sasa mpaka sasa hivi wako hospitali, mpira tu.
Kisa mpira. Na hana mapenzi na Mtume.
Hana kabisa huyo, hana, hana, nimekataa, hana.
Sasa unalipe eh? Hana kabisa. Eh? Au baadhi yao wapo. Au baadhi yao wana mapenzi na Mtume.
Naam,
Watu wa mpira wana mapenzi na Mtume?
hamna, hamna.
Eh? Huko vijijini, hebu hatueleze hali za vijijini kuhusu mpira. Watu wanamswalia Mtume au ni mipira tu siku hizi tena?
Chachukua tini hana mpira cha ikapu kabla kina mama.
Kapuru noche. La ilaha illa. Kabla kina mama limezidi sana.
Hey, watu wanacheza shekhe.
Eh?
Hey.
Wanacheza.
Uchi.
La ilaha illa. Msiba huu.
Habari kubwa hizi.
Watu wanacheza?
Makapu
La, msiba huu.
mkubwa
Dalili za kiyama.
zimepatikana.
La ilaha illallah. Sasa una lipi la kuwahusia katika siku ya leo? Umepata fursa Darwesh Omar. Wewe ni mtu kubwa katika Tanzania hii, unaelewa hilo kwanza? Unalijua hilo?
Ndio,
Wewe ni mtu mkubwa Darwesh, walio Allah.
ni kweli.
Una makarama.
Alhamdulillah.
Makarama yako tunayasikia zamani, ulikuwa wewe gari ikipita ukikunyima lifti lazima ipate pancha. Ni kweli uongo?
Naanguka, nitaanguka.
Eh? La ilaha illallah. Una lipi la sasa la kuwahusia katika siku ya leo Darwesh?
Watu waswali, vantu vaswaye,
Chingi.
vantu vaswaye na vasome.
Sawa sawa. Ehe, ba, malizia dua she. Malizia dua tuondoke.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Amin.
Ya Allah ya Karim, ya Allah ya Latif, ya Allah ya Qudus, ya Allah ya Burhan, ya Allah ya Malik.
Amin. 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 Amin.
Rabbana afi dunya hasan, Rabbana afi dunya hasan, ni'ma lillahi wa ni'mal maula, wa tubu lillahi rabbir rahim.
Amin. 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 Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad bifadli.
Amin. Amin. Amin.